فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
E bwana mtazamaji wa Fadhakkir TV, e bwana, kule kwetu kwa wenzetu Ulaya, shujaa wao ambao wanawaita kuna Superman, Batman, Iron Man, lakini na huku kwetu Tanzania tunaye vile vile Suleiman. Karibu sana mtazamaji wa Fadhakkir TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, popote pale ulipo. Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma wa kipindi chako kizuri kabisa cha Jibu Uzawadiwe Maswali Mtaani. Na leo basi tumefika katika maeneo ya Kawe Mwisho jijini Dar es Salaam katika kuwauliza wakazi wa maeneo haya ya Kawe, na swali letu katika siku ya leo linasema ya kwamba endapo upo katika swala na swali, ima upo katika rakaa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, lakini ukasahau, hujui kwamba upo katika rakaa ya ngapi, ukasahau, je, cha kufanya ni nini? Basi ungana nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani mwana wa Abduli aka Mchaga. Karibu sana. Shwari kabisa.
Shwari.
Naitwa Hamisi Saidi Kabuma tokea Fadhakkir TV. Mdogo wangu unaitwa nani? Sogea kidogo.
Naitwa Peter Allen Mwagama.
Peter Eli?
Allen Mwagama.
Peter Allen Ma?
Mwagama.
Peter. Unasoma shule gani?
Kawe kwa Amani Sekondari.
Kawe Sekondari, si ndio? Upo darasa la ngapi?
Form 2.
Form 2. Hivi somo gani ambalo unalikubali sana shuleni ambalo wewe unaliweza yani?
Anasoma mimi naloweza shuleni ni biology na civics.
Biology na civics. Hivi sensory neuron ni nini?
Sensory neuron. Kwenye sensory neuron mambo ya kwenye mambo cells
Nataka definition.
huko bado hajafundishwa.
Je, unaposema digestion of human system unamaanisha nini?
Digestion of human system is a breakdown of food into small particles to be absorbed by the cells.
Unaweza kunitajia parts of digestion for human system?
Parts of digestion.
Baadhi yani zile parts zile baadhi. Mfano kama
Ipo esophagus, stomach.
gallbladder. Bwana nashukuru sana mdogo wangu.
Asante.
Asante sana. Bwana, hivi ndivyo ambavyo tunavyoanza na blaza vipi?
Fresh inakuwaje?
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Bwana, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma tokea Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Jabiri Muhammad.
Jabiri Muhammad.
Yeah.
Jabiri, yeye sisi hapa tuna maswali mtaani au sio bwana? Ukipata hapa kunaona hizi hela hizi hapa hizi ni kama zawadi yako unajinyakulia shehe wangu. Uko tayari?
Sawa, niko tayari.
Swali ni swali la kidini. Swali linasema hivi. Mfano upo katika swala unaswali, si ndio? Kule kwenye kuswali sasa upo katika rakaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata pia ya nne katika zile swala. Sasa ukajisahau, hivi mimi niko raka ya kwanza au niko raka ya pili? Niko ya tatu au niko ya nne? Upo katika hali hiyo, je, utafanyaje? Au nini kifanyike?
Wakati uko raka ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Katika moja wapo yani, lakini sasa ukasahau, hivi mimi nipo raka ya ngapi? Tujalie upo raka ya pili, lakini sasa hauna uhakika. Hivi mimi nipo raka ya pili au niko ya tatu? Niko ya nne au niko ya pili? Yani uelewi yani nini kifanyike? Yani ndio upo kwenye swala sasa unaswali hapo.
Kwa hiyo wewe kinachotakiwa kufahamu kuwa niko rakaa ya ngapi, kifanyike kitu gani ili ujue au ili uendelee.
Sahihi kabisa.
Aha.
Ili swala yako isaribike iwe sahihi.
Mimi kwa ninavyoelewa labda maswali ni majibu ni mawili.
Sahihi.
Cha kwanza nahisi kama ni unaswali rakaa moja kwanza.
Ndio.
Ehe. Au hapo sijajua nini tofauti na hapo.
Umesahau kidogo.
Nimesahau ya.
Basi nashukuru sana kaka.
Ah, inshallah.
Ujitahidi sana.
Sawa.
Leo Fadhakkir TV saa 1 jioni tunatoa jibu sahihi YouTube.
Sawa sawa, shukrani sana.
Fuatilia Fadhakkir TV.
Sawa sawa.
Asante sana. Rafiki. Vipi hali rafiki? Kwema kabisa. Rafiki. Hebu usubiri tuongee kidogo. Hauna mwema mayoyo. Haya bwana, msipikanipiga simu la tumbo bure. Nendeni bwana. Kaka vipi hali bwana? Kwema kabisa.
Kwema.
Samahani kidogo naomba tusimame shehe. Samahani shehe wangu, samahani sana, samahani. Naitwa Hamisi Saidi Kabuma tokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Alexaudi Mbinda.
Nani?
Alexaudi Mbinda.
Alexaudi Mbingo.
Ndio.
Bwana, hivi mfano leo ametokea mtu hapa sasa hivi anataka kukupa nafasi, chance za kwenye maisha. Nakupa shilingi milioni 10 taslim za Kitanzania. Kitu cha kwanza utakifanyia nini katika hizo pesa unazopewa?
Milioni 10.
Yeah.
Kwanza cha kwanza kabisa, mimi binafsi kwa haraka haraka nitafanya swala la biashara.
Ndio. Sahihi. Biashara gani? Biashara ziko nyingi kaka, afu milioni 10 ni nyingi unajua eh?
Milioni 10 ni nyingi, lakini sasa inategemeana na eneo.
Sahihi kabisa.
Eneo lazima ufanye research. Kwa haraka
Mfano kama wewe biashara ipi ambayo umeitarget hasa?
haraka, yani kwa sasa hivi nikikwambia nitakuwa muongo.
Sahihi kabisa.
Nitakuwa muongo.
Basi nashukuru sana kaka.
Haina shida.
Asante sana. Ehe. Wewe mablaza vipi hali bwana? Bwana vipi hali? Kwema kabisa.
Kama kawa.
Vipi?
Oa vipi?
Safi kwema.
Fresh eh?
Wewe mmoja mko poa?
Fresh niambie.
Kabisa, mko fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Au sio? Eh bwana, mimi bwana naitwa Khabisi Kabuma natokea Fadhakkir TV. Kakaangu unaitwa nani hapa?
Naitwa Faraja Ahmad.
Faraja Ahmad.
Yeah.
Hapa naona nitapata jibu langu nalolitaka zile lenyewe kabisa. Oya, sisi tuna maswali mtaani bwana Faraja, au sio bwana? Ukipata umeona hizi bahasha. Hizi bahasha humu ndani kuna hela umujue. Ukipata vizuri unajishindia pesa taslim ndugu yangu, uko tayari?
Nipo tayari.
Maswali ya dini mepesi kabisa yani, au sio?
Yeah.
Mfano ndugu yangu upo katika swala una swali, si ndio? Sasa upo kwenye swala, si ndio?
Rudia.
Una swali mfano. Sasa upo kwenye rakaa ya kwanza, ima ya pili au ya tatu au ya nne, sawa? Tuchukulie upo katika rakaa ya pili. Una swali sasa ukajisahau, hivi mimi nipo rakaa ya ngapi? Niko ya tatu, niko ya nne, niko ya pili, niko ya kwanza. Nini kifanyike?
Kwenye swala kwanza huwezi ukasahau kuwa upo rakaa ya ngapi. Ukiwa una swali huwezi ukasahau kuwa nipo rakaa ya ngapi.
Kaka kweli hapo?
Au ya kweli mzee.
Mtazamaji wa Fadhakkir TV, ya kweli hapo kwenye swala mtu huwezi ukasahau?
Huwezi ukasahau.
Hebu tuthibitishie kwa hicho unachokizungumza kama ni kweli mtu huwezi ukasahau.
Mimi nathibitisha kwa sababu kusahau, labda usahau kwenye kusoma uwe umekosea, lakini upo kwenye swala usahau kuwa nipo rakaa ya ngapi.
Ndio. Kwa hiyo jambo ambalo haliwezekani yani.
Hilo jambo haliwezekani hilo.
Kwa wanaosahau wamezusha tu, sio kweli wala nini.
Hao wanazusha tu, labda usahau kwenye kusoma, lakini usahau kwa rakaa ya ngapi huwezi kusahau shehe.
Sawa sawa. Eh bwana, ndugu yangu nashukuru sana bwana.
Hamna noma.
Asante sana.
Karibu tena.
Bwana wazee vipi? Bwana sio ningia kwenye mtaro. Kaka vipi hali bwana?
Salama vipi hali?
Kwema kabisa.
Salama kabisa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Jina langu naitwa Khabisi Kabuma natokea Fadhakkir TV. Kaka anaitwa nani vile?
Naitwa Ahmed Omar Nasor. Ni mkazi wa Bagamoyo Kerege.
Sawa sawa.
Shughuli zangu nazifanyia Kawe, Dar es Salaam.
Sasa bwana Ahmed, mbona kama unaona aibu hivi? Geukia huku shehe watu wakuone kidogo.
Aibu lazima iwepo. So wajua kesi wageni na vyombo.
Sahihi sana. Bwana Ahmed, tuna maswali mtaani hapa au sio eh? Ehe, hivi kwa mfano upo katika swala mathalan. Katika swala una swali vile sawa?
Naam sheikh.
Katikati ya swala haijalishi upo kwenye rakaa ya ngapi, lakini upo katika rakaa. Upo rakaa ya tatu muda mwingine au rakaa ya nne au rakaa ya pili. Lakini sasa ukasahau, mimi nipo rakaa ya ngapi hapa? Je, nini kifanyike ili swala yako iendelee na iwe sahihi?
Kwangu mimi nikisahau, kama nishajua nimesahau kabisa, mimi kwa mimi na ile naivunja naanza upya.
Ndio. Unaivunja na anza upya.
Naanza upya ili mradi niwe sawa mwenyewe. Sema niendelee nitakuwa na wasiwasi. Watakuwa waanze tena upya.
Kwa nini unaivunja? Kwa nini? Ni sheria au ni wewe wasiwasi wako?
Sitaki wasiwasi wangu mimi binafsi.
Lakini sio kisheria.
Mkombozi
Yaani kisheria katika mafundisho na maamrisho ya dini anasemaje katika hali hiyo? Umesahau kidogo.
hapo nimesahau kidogo sheikh.
Basi sawa sawa shehe wangu. Lakini unatoa nasaha gani kwa Waislamu kujifunza dini yao?
Ni vizuri muda ibada waende msikitini wakafanya ibada, wakimaliza waje katika shughuli zao.
Ndio. Sawa sawa. Sahihi kabisa.
Za kutafuta riziki.
Sahihi. Mdogo wangu anaitwa nani vile?
Juma.
Juma nani?
Ayubu.
Juma Ayubu. Unasoma darasa ngapi?
La tatu.
Darasa la tatu. Shule gani?
Diamond.
Ha?
Diamond.
Mwalimu wako wa darasa anaitwa nani vile? Hivi Ziwa Victoria liko wapi?
Madambura.
Lipo Kenya, lipo Tanzania?
Victoria. Kenya.
Lipo Kenya. Asante sana. Lakini hakuna kukumbusha kidogo. Ziwa Victoria lipo Tanzania, sio Kenya. Sawa? Asante, asante, asante. Da.
Bwana, huyo mimi nishamuuliza, kishajitahidi, nashukuru sana yani. Ela hamjajibu bado, mkijibu mtapata. Mtazamaji wa Fadhakkir TV, hakika nafurahisha sana na pamoja pia kuhuzunisha vile vile. Hao ni wakazi wa Kawe Mwisho kutoka hapa jiji Dar es Salaam, ambapo wakijitahidi kujibu swali letu ambalo lilouliza kwamba endapo upo katika swala unaswali, lakini katikati ya swala upo katika zile nguzo ukasahau, nipo katika rakaa ya ngapi? Nipo ya pili, ya tatu, ama ya nne, au ya mwisho, au ndo kwanza naanza? Je, kipi kifanyike? Jibu lake ni kwamba kama unahisi umepunguza basi itabidi uzidishe, na kama unahisi umezidisha basi itabidi mwishoni ulete sajida tusahwi ili swala yako iwe ni sahihi kabisa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisa Said Kabuma wa Fadhakkir TV kutoka hapa maeneo ya Kawe. Nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani mwana wa Abdul almaarufu kama Mchaga. Tukutane katika Jibu Zawadiwe Jumatano. Tutakuwa wapi? Hii ni Fadhakkir TV. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak.
Inunue pepo yako kwa mali alizokujalia Allah. Changia sasa Fadhakkir TV kwa ajili ya dini yako. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa namba 0755848508, Tigo Pesa namba 0718820808, Airtel Money namba 0698313968. Kumbuka, jina ni Fadhakkir TV. Hakika ukumbusho unawafaa wenye kuamini. Mungu akubariki sana.